Hana wasiwasi huku kwetu, hana wasiwasi, kesha pita moja kwa moja kwa kwetu, siji kwa wenzetu, maana huyo veye ndo tunayemtilia, hakuna mwingine. Hatuna dedesi wala chadea, maana si hatuweji tujua CCM ndo iwe. Hao wazee wetu walipindua serikali, wakafa wengine juu ya mingoti wanapopindua serikali. Sasa hatuwezi kwenda kinyume. Jina langu Miza Haji Hatibu, mkazi wa Tumbatu Gomani au Shamba Juu. Hussein Ali Mwinyi tunamzungumzia hivi, maendeleo yake kama tufanyia vizuri, kwa sababu kesha tujengea sukuli watoto wetu wanasoma ile kule Tangini. Halafu maendeleo yako tunaiona, tunamzungumzia vizuri maana tunampenda, na miaka 5 ijayo tunamchagua ili atuzidi kutufaraja. Ilikuwa sio tunajifungulia majumbani, na kulikuwa kuna wakunga wa jadi wanakuitwa wale wakunga wa jadi, lakini sasa hivi tunashukuru kuna hospitali, tunda tukajifungulia hospitali. Si Mwinyi kana tufaraja kwa sababu kisha tujengea skuli inawasaidia watoto, na sio wenyewe pia tunaona hii hali ni nzuri.
Langu kwa mashamshamu sikuwezi.
Hapa Tumbatu tunamshukuru Hussein kwa sababu amefanya mambo ambayo hatukutarajia kwanza kama tungekuwa nayo. Kwa sababu kwa mfano tangi la maji alilolijenga kwa awamu ya kwanza toka marais wote waliopita ni tangi la uhakika na limetupa matumaini maana kubwa na lina uwezo wa kubeba maji ya kuweza kunywa watu wa Tumbatu. Lakini pili, kitendo cha kuijenga hospitali ya ghorofa ni kitendo ambacho cha msingi na sisi tunachona kama ni kwamba hii serikali katutendelee yetu, kwa sababu kweli ulivyo kwa Tumbatu si wengi waliokuja wakafika hatua kama hii ya kusubutisha kujenga hospitali ya ghorofa kama ile. Maanake ilikuwa inaonekana kama kwamba si lazima kujengewa kama hapa, lakini Hussein ameweza kutufanyia, tunamshukuru. Lakini kama hiyo haitoshi, ametujengea hospitali hiyo. Hospitali hiyo hapo inamalizia malizia hapo, na tuna matumaini kwamba tutapata matibabu yaliyokuwa mazuri na ya uhakika, kwa sababu itakuwa ina madaktari wa kutosha, kinyume na hapo tunapotumia dispensary tulizo nazo sasa hivi. Awamu ya Hussein tunaishukuru na tunamshukuru sana Hussein kwa nia yake ya dhati ya kukusudia kuja Tumbatu, kuja kuwaletea maendeleo ya Tumbatu. Na hii shughuli ndo kabisa hatujawahi, tulikuwa hizi unazoziona hizi tulikuwa tunaingia awamu kwa awamu, lakini toka kujenga skuli tumeanza na madarasa yote yanamalizia, wanaondoka kwa wakati, wanaingia kwa wakati. Hilo tunalishukuru Mungu, maana na sio kesha tupunguzia kazi za kuvutana vutana kwa hivi vidogo vidogo hivi. Tunamshukuru Hussein.
Wangu Mahmud Omar Hamadi, mgombea wa uwakilishi jimbo la Tumbatu. Kwa sasa hivi Tumbatu tunaweza tukasema kwamba imebadilika, na imebadilika zaidi katika mtazamo wa kimaendeleo na maendeleo katika nyanja zote zile za kimaendeleo. Tukisema katika swala la uchumi imebadilika. Kwa mfano, kwa sasa hivi asilimia kubwa ya wananchi wa jimbo la Tumbatu au Tumbatu yenyewe ni wavuvi. Kwa hivyo kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita wamefaidika sana katika masuala ya boti za uvuvi. Kiasi ya boti 103 zimetolewa kwa ajili ya wananchi wa Tumbatu. Ukiangalia kwamba kila boti kitakwimu ina uwezo wa kuchukua watu 4 na kila mtu mmoja ana uwezo wa kubeba kaya nzima watu 4. Takriban watu 1000 na wameshafaidika moja kwa moja na wale wengine wamefaidika, yani direct na indirect. Lakini katika swala la tukitoka katika swala la uchumi ni kwamba katika maendeleo mengine ya kijamii, kwa mfano hapa nazungumzia swala zima la elimu.
Ilivyotoka Tumbatu mpaka 1964 hakuna Mtumbatu hata mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa kusoma Kiswahili, lakini 65 shule ikajengwa. Lakini mpaka kupita miaka 5 ijayo, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amejenga gorofa la shule ndani ya kisiwa cha Tumbatu ambayo itapunguza yale makali ya wanafunzi katika kuingia mikondo miwili. Hayo ni maendeleo makubwa kutoka 64 mpaka leo 2025. Lakini swala jingine pia miundombinu ya barabara, tunaona sasa hivi gari hizo zinawachukua watu kutoka kijiji kimoja kuleta kijiji chengine. Zamani mimi nakumbuka na miaka 46 iliyopita nyuma, lakini swala la miundombinu ya barabara lilikuwa tatizo. Tulikuwa tukitumia njia zetu za asili hata kupeleka matangazo ya vifo na mambo mengine. Kwa hivyo tukizungumzia Tumbatu ni kwamba imefunguka kwa maendeleo makubwa hasa kipindi hichi cha miaka 5 iliyopita. Kwa hivyo miaka 5 ijayo kwa mujibu wa ilani ya 2025 2030 tutegemee mambo makubwa sana ambayo yatasaidia Tumbatu. Lakini jambo jingine ni swala la kujengwa kwa jeti, yani tunasema yani gati, ambayo nayo hii itasaidia katika masuala ya usafiri na usafirishaji pamoja na kukuza sekta ya uchumi. Hiyo ndo Tumbatu ambayo naweza nikaizungumzia sasa hivi, na Tumbatu ijayo tutegemee makubwa sana ambayo yanaweza yakaja yakainufaisha Tumbatu na Tumbatu itakuja kung'ara zaidi. Nashukuru sana. Ya kazi imesaidia sana semina zile za mara kwa mara pamoja na makongamano ambayo yamewaweka pamoja watu kwa kufuata ule mwenendo sahihi, kwa sababu sisi Waislamu, kwa hivyo tumefuata zaidi yule mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Qur'an. Lakini si hayo tu, ni kwamba swala jingine la makundi ni kweli lilikuwepo, na hii ni kawaida na ni suna katika siasa kuwepo mambo hayo, lakini katika hasa mchakato wa ndani. Lakini unapomalizika mchakato wa ndani, watu wote wanakuwa kitu kimoja. Mfano dhahiri unaonekana leo pale, watu wote wamekuwa wa kijani, watu wote wamekuwa wamoja, wanamuunga mkono mgombea ambaye ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo swala hilo limemalizika. Kufanya kuhakikisha tunapata ushindi wa kishindo kupitia mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kupitia Dr. Hussein Ali Mwinyi mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM hapa Zanzibar, ni kwamba tumekuwa tukipita nyumba kwa nyumba. Kwa mfano juzi tulizungumza na kundi la wavuvi ambao wanabeba asilimia kubwa ya wakazi wa kisiwa hichi, lakini vile vile tutazungumza na walimu wa madrasa, lakini pia tumeshapita nyumba hadi nyumba kwa ajili ya kumwombea kura mheshimiwa, yani viongozi wote wale watano wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hilo tusiwe na shaka kwamba Tumbatu ilivyo ya leo na ilivyobadilika kimaendeleo, kura zitamiminika. Watu wanasema kwamba tutashinda mchana kweupe, lakini sisi tutashinda saa 3 asubuhi. Kama vituo vinafunguliwa saa 12, basi hata saa 3 sisi tutakuwa tumemaliza kazi, kwa sababu uzuri wa watu wenyewe wakiwa na jambo lao, hasa huko kisiwani, wanakuwa wanavunja kazi zote, na badala yake, kwa mfano kama leo watu hawakwenda baharini, hawakwenda katika shughuli zao za kupatia kipato kwa leo kwa ajili ya jambo hili. Asilimia 90 ya watu waliokuwepo pale uwanjani ni watu hawa hawa wa kisiwa hichi cha Tumbatu, wanaotoka Tumbatu ya Kichangani na Tumbatu ya Jongoo, na tunashuhudia magari yanomimina idadi kubwa ya wananchi ambao wanakuja hapa.
Shukrani zetu ni nyingi tu kwa sababu amefanya mengi kwa kipindi kifupi, na tena mabadiliko ya aina pekee tumeyaona. Kila mambo ya kwanza, mji umebadilika, imekuwa kama si Tumbatu tena. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunampa pongezi nyingi sana, na Mungu ampe maisha marefu, adumu kuna salama. Zanzibar ni nchi ina mwelekeo mzuri, na rais wa Zanzibar ameshaonesha kipindi kilichopita kwamba ni rais ambayo anaaminika na anafaa kupewa uongozi mara ya pili. Kwa hiyo tunamwamini sana na tutampa kura za ndio kwa kishindo.
Furahi sana kupata kiongozi bora kama huyu Dr. Mwinyi. Tumepata viongozi wengi bora, lakini huyu Dr. Mwinyi ni bora zaidi ya waliopita. Kwa sasa tunamshukuru kwa sababu ametuletea maendeleo makubwa sana, tena makubwa sana. Ametujengea shule. Tulikuwa tuna shule kama hizo hapo unazoziona, mabanda madogo madogo, wanafunzi tuko wengi, darasa moja tunasoma wanafunzi 100 na kidogo. Lakini sasa hivi alhamdulillah tunasoma wanafunzi 40 kwa 50, wamezidi wengi 55 60 darasa moja. Ila Cha kumshukuru chengine, katujengea tenki ya maji ile pale, japo kama alivyosema mama yangu, japo kwa ni kikwazo kule mbele mwisho kule kuwa hayafiki vizuri wiki mbili mpaka wiki tatu, ila tunashukuru maji tunapata alhamdulillah. Tunatia kwenye mandoo yanafika wiki mbili, yakimaliza tunapata mengine. Namshukuru kwa hilo na tunamwahidi kumpa miaka 5 tena azidi kutuongoza, na tunamwombea kila la heri kwenye maendeleo haya. Ila cha msingi sana kuhusu Dr. Mwinyi, huyu ni mwana maendeleo. Unaona? Huyu ni mwana maendeleo, mwana maendeleo. Ametufaraji sana sana sana. Tunayoyaona ni makubwa sana. Kama kwanza nafarijika kuona barabara hii tunapita sasa hivi bila vumbi, hata kama sasa hivi kwa haijatiwa lami, ila najua miaka 5 hii kabla kumaliza mambo yatakuwa mazuri, atatuwekea lami na tutateleza sana. Ila cha pili kufarijika kuona hata ndugu zangu, mama zangu, wazee wangu kwa wanaenda kondeni, wanapita barabarani, mabaskeli ya mama tuliona wanaenda wanapakia mizigo yao kama hivyo, gari kidogo kidogo zinakuja, alhamdulillah tunashukuru. Ila zamani mama zetu au wazee wetu walikuwa wanachukua kuni, yani mitita ya kuni ile juu ya kichwa, ni kipande kirefu sana kama kilomita 3 hivi. Kuchukua hicho kitita cha kuni ni kikubwa sana na wanachoka sana. Ila sasa hivi nashukuru alhamdulillah, kuna gari zile zinasaidia, town hiace zipo, kuna kenta bodi zile zipo na bodi, kuna baskeli hizo tunaenda mbali nachukua una. Ila cha kuongeza chengine ni kumwombea dua afanye makubwa kuliko haya, na nafarijika sana na maendeleo mengi ninayoona kuwa kufika Mkokotoni tu mimi napata usafiri kwa haraka kwa sababu ya boti alizotoa zile ndogo. Unaona? Japo kuwa nyingine zimechukuliwa kwenda kuvuiwa, wazee wanavuia, lakini nyingine tunachukuliwa kama abiria, zinachukua abiria. Tunafarijika kupata usafiri wa haraka haraka, tofauti na zamani unakaa Mkokotoni unasubiria usafiri ndani ya lisali moja, lakini sasa hivi ukifika tu sekunde mbili nyingi unaondoka. Nimtoe hofu Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa kura, kutokana na kisiwani kwetu kura huku anapata nyingi na mpaka sasa hivi ni bingwa. Kifupi ashapata kura, bado kutangazwa tu kwa kwetu Tumbatu. Sijui majimbo mengine, na imani Kaskazini Unguja yote na mkoa wa Kaskazini Unguja yote, sote tunatiki kwa Mwinyi ikifika Oktoba 29 inshallah. Kwa maendeleo haya nichukue nafasi ya kumtoa hofu Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, rais wetu wa Zanzibar, kuwa vijana wote wa kisiwani Tumbatu, hususan mkoa wa Kaskazini Unguja, sote ikifika Oktoba 29 tunatiki kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi bila sababu yoyote na bila tatizo inshallah, na tunategemea ushindi wa kishindo kutoka kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kupitia vijana wa Tumbatu.
Majina naitwa Bakari Haji Sheha maarufu Msomi, ni dereva wa kwanza katika kisiwa cha Tumbatu kuleta gari baada ya kuondoka utawala wa Salmini na zile gari. Kabla ya kuleta hiyo gari tulikuwa tunapata shida sana. Wakati tulikuwa tunasafirisha mizigo yetu kuleta bandarini pale chini, mizigo inabebwa kwa bega kupandishwa mlima na kuletwa juu. Na palikuwa pana gari ya ng'ombe moja tu ambayo inatumika kuchukua mizigo hiyo, lakini haiwezi kushuka chini kubeba ile mizigo isipokuwa waende watu na kuchukua mizigo kwa bega waipandishe juu ya diko, alafu ndio gari ya ng'ombe ibebe. Nikaja nikavuka nikaenda mpaka Mkwajuni njia ya Nungwi Kinazini, nikamkuta babu mmoja anaitwa Mzee Hemedi ana kikeri kidogo tu ambacho kilikuwa kimewekwa chini ya muembe. Nikamuomba kwa niazime kukileta Tumbatu, na kweli nikafanikiwa, akanipa na nikakileta Tumbatu, ambapo gati ya Mkokotoni bandari ya sasa ilikuwa bado haijajengwa. Ile keri tulipakia kwenye jahazi ya mbao, na keri ile ilinyanyuliwa kwa mikono na wachukuzi wa kastamu ya Mkokotoni, ikapakiwa ndani, na ilipofika huku ikashushwa na wachukuzi wa Tumbatu. Lakini ilikuwa kwa wakati ule pale ilikuwa ni ajabu sana, kwa sababu wengi wao ilikuwa gari wanaziona kwa TVni ama wanazisikia tu, hajaziona. Wakati tulipoishusha gari ile, hata kuitembeza kwenye hii njia yetu tulionao barabara yetu ilikuwa ni shida sana, kwa sababu ilikuwa ni ajabu. Iliposhuka chini watu walipanda gari mpaka yenyewe ikashindwa kutembea, na wakati inapandishwa juu kuendeshwa Ikawa kuna watu wamelinda mbavuni kuwalinda watoto, kwa sababu ilikuwa watoto ni wengi, gari haiwezi kutembea. Na hapo sisi wenyewe tulikuwa hatujui kuendesha ile gari, tulikuwa tunavusha madereva kutoka Mkokotoni, Mkwajuni, wanakuja kuendesha ile gari. Baada ya hapo wao ndo wametufundisha, na mtu wa kwanza kufundishwa kuendesha ile keri ni mimi na mwenzangu mmoja ambaye yupo bavuni nyuma huko. Baada ya hapo tukaanza kupata gari ya pili inaitwa Town Hiace. Kwa sasa hivi haipo, imeshaondoshwa. Tumekaa kwa muda, baada ya kuja kujengwa hizi barabara, kwa sasa hivi tumekuwa tunamiliki gari mbili ambazo ni aina ya Dyna hizi. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kuja kutujengea hii barabara kwa sababu imetuletea maendeleo mengi. Sehemu nyingi ambazo zilikuwa hazifikiki kwa sasa tunazifika. Tunamwomba Mheshimiwa Rais atuendelee kufanyia makubwa zaidi ya haya.
Ni mzaliwa wa kisiwa hichi cha Tumbatu, na ninachotaka kukizungumzia ni maendeleo ambayo nimeyaona ndani ya awamu hii ndugu, ambayo imeendeshwa kwa miaka michache sana, ambayo ina mafanikio bora na makubwa na ambayo tulikuwa hatuyatarajii. Hizi kwanza nitoe congratulations zako kubwa wewe Dr. Hussein Ali Mwinyi ulipo, zikufikie. Umeboresha Tumbatu kwa distance kubwa, hatua kubwa sana. Tumbatu zamani kidogo tunajua kulikuwa kuna alama tu ya njia ya kupita hivi, lakini tulikuwa hatuna upana wa kupishana kwa vyombo hata kama ni baskeli zilizokuwepo. Kwa sasa tumeona maendeleo, tuna magari tunapanda, tunaenjoy, tunaenda sehemu ambazo tunazitaka sisi, tunafika sehemu ambazo tulikuwa hatufiki. Lakini pia tumeona vituo vya polisi, tumeona mahospitali, tumeona sehemu za kusomea, tumeona makompyuta na vitu tofauti. Hii inaonesha wazi kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa kawawekeni nyinyi mpaka anawajalia kuwepo viongozi, ni kwamba nyinyi kwanza mna vipaji, licha hiyo elimu, kwanza hiyo elimu tunaiweka mbali, mna vipaji vya majaliwa ambavyo vinaendana na hali za kiuongozi. Namwomba Mwenyezi Mungu awape ulinzi kwanza, mchana, usiku, awalinde na majini na binadamu wenye hasadi, ili muendelee kuwepo. Na sisemi miaka 5 wala 10, Allah awajalie kama kuna uwezekano wa kupata yote, mtuendeshe mpaka kufa kwenu. Nyinyi mtuendeshe kwa sababu mna uwezekano wa kutubadili sisi zaidi ya hapa mshapotubadili. Mmoja anahitaji atolewe aliko kwenye wizara aletwe hapa, na wanaomba wengine zijengwe wizara maalum za ufanyaji wa kazi wao ili wajue stay hapa, wakae hapa Tumbatu wafanye kazi, na wengine wanatamani hata waoe kupitia maendeleo yanavyokuja kwa wingi. Naweza kusema labda alimwahidi Mwenyezi Mungu tokea huko anakokutoka kwamba nitawatoa watu wa Tumbatu katika hali ya makucha ya kiukoloni walionayo na kuwaleta mbele ili waweze kuiona dunia na wao, kwa sababu wana haki na ni wapiga kura kama wapiga kura wengine. Na jambo jingine ninalotaka kusema kuambia wenzangu, yeyote atakayehujumu kura yake tarehe 29 Oktoba, huyo atakuwa amehujumu uchumi wa nchi. Nasema hivyo live kwa sababu kura ndio inampeleka kiongozi kurudia tena pale katika sehemu ya madaraka ili afanye makubwa zaidi. Kwa hiyo atakapoifanya ikawa wrong, akaacha kuweka right, maana yake katuhujumu sote na kahujumu uchumi wa nchi. Kwanza nataka niseme kwa kutoa hofu. Mimi niseme kwa nyakati zetu tulizo nazo, hata kama kuna upinzani, upinzani kwa sasa hauna nguvu kwa sababu kinachotendeka kinaonekana. Na naweza kusema kwamba niwatoe hofu. Sisi tukifika tarehe 29 Oktoba hakutatokezea kura ya mpinzani zaidi ya kuatilia kura ya ndio viongozi wetu hawa wawili pamoja na wafanyaji kazi wa ngazi tofauti ambao ni wagombea. Na nataka kusema kwamba sisi tupo tayari kumtilia kura na kumpa kura Mama Samia kutokana na kwamba kwanza sisi tunasifika kwa sababu kwa sasa hivi ndo tumetoa rais wa kwanza ambaye ni mwanamke. Hizi ni pongezi sana Dr. Samia Suluhu Hassan uliko kokote, na kupiga makofi, na Allah wajalie uwepo wenu uendelee kuwepo. Tunasema tarehe 29 Oktoba kura za ndio kwa wote. Hilo tu.
Kwa jina naitwa Ezekiel Chaka, ni mkazi wa Tumbatu. Toka nimekuja na miezi miwili nimeona maendeleo. Kusema kweli tunamshukuru Rais Mwinyi, ameleta ajira, ameleta maendeleo. Ajira kama mnavyoona kuna kituo cha polisi pale. Mimi kama mimi ni mlinzi wa pale, nashukuru kwa kufika pale kwa kupata ajira. Asanteni sana, nampa 10 tena, sio mitano tena. Nyuma imesadikika kwamba huku kulikuwa hamna huduma ya shule na huduma zingine kadhalika, lakini kwa sasa kuna shule, kuna kituo cha polisi, pia kuna ni vitu vingi tu Hassan Mwinyi amevifanya kwa wakati Tumbatu.
Mabadiliko haya Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana. Wananchi wa kisiwa cha Tumbatu tunamkubali, maana yake tumekaa kwa muda mrefu, maendeleo haya tulikuwa hatujayaona. Kwa vijana wa sasa tunayaona maendeleo kupitia Rais Dr. Mwinyi.
Na tunashukuru haya aliyoyaanza, tunamuomba ayamalizie ili tupate fursa zaidi. Manake kwa sasa barabara hii ameijenga, tunashukuru kwa maana sisi tulikuwa hatufiki zaidi ya kutembea kwa mguu, lakini kwa sasa hivi tunafika na gari mpaka pwani kisiwani. Kwa 99% kwamba tutamrejesha madarakani, kwa sababu tuna imani naye kwamba atatufanyia zaidi ya haya aliyoyafanya kwa muda mchache aliyokaa kwenye madaraka.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.